Mimi leo naungana na Mchome, naungana na Mchome kwa mambo yote aliyoyazungumza. Unajua, ifike wakati sasa hivi mpira wetu lazima tuwe na watu sahihi wa kuusemea, yaani lazima tuwe na watu sahihi wa kuzungumzia mpira wetu, sio kila mtu akikurupuka tu basi akiamka asubuhi mtu yani kaamka vibaya basi yeye akiweka bando anaamua tu kuongea chochote anachokiongea. Cha ajabu Mchome jana amezungumza, lakini katika ishu nzima ya Ahmed Ally kuwaita Azam FC nzi wa chooni, lakini nimeshangaa sana, yani ni kitu ambacho kinasikitisha. Zaka Zakazi anapigiwa simu na yeye mwenyewe anakiri ni kweli kwamba yeye ndiyo nzi mkubwa wa chooni. Sawa, kama wewe ni nzi mkubwa wa chooni, vipi kuhusu nembo ya klabu yako? Vipi kuhusu nembo ya klabu unayoisemea? Yaani unafananishaje, unaishusha? Yaani ndo tatizo, tunakuwa kwenye mpira wetu tunakuwa na watu wa hovyo katika kila mahali. Klabu ya Azam FC, neno kwanza, akiachana na klabu, neno zungumzia Azam, ni watu ambao wameweka fedha nyingi kwenye mpira wetu, ni watu ambao wanasapoti kwa asilimia kubwa kwenye mpira wetu. Unawezaje kuiita Azam sawasawa na nzi wa chooni? Huu ni upumbavu uliopitiliza. Yaani ni upumbavu. Mna Azam mnaajiri watu ambao wao wanakubali kuishusha brandi yenu, ni wapumbavu. Mtu kama Zaka Zakazi na umri wako ulionao leo unashindwa kuitetea klabu yako, kwamba wewe unakuwa mmoja wapo, kwamba unakubali kwamba yeye ndio nzi mkubwa. Ni nzi ni wewe. Vipi kuhusu nembo ya klabu yako? Umewakosea sana mashabiki wanaoipenda Azam, umewakosea sana. Mimi naungana na Mchome, ifikie wakati hata hawa watu wanaojiita wachambuzi TFF waweke kanuni za hawa watu. Hawa ndio watu wanaotuharibia mpira. Yaani naomba TFF, yani muione hii kwamba ifike wakati sasa na nyinyi muweke kanuni za hawa watu wanaojifanya wachambuzi, ndio wanaotuharibia mpira. Leo watu wanaipigania Azam, Ahmed Ally ajitokeze kwa maneno aliyosema, aombe radhi. Ahmed Ally anapiga simu live mbele ya waandishi wa habari, anamuuliza Zaka Zakazi, bwana, kwa maneno niliyozungumza unasemaje? Anasema mimi ndio nzi mkubwa kuliko wote. Kwa hiyo ina maana wachezaji wengine wote wa Azam ndio nzi wadogo wadogo, na wengine kwenye timu ya Azam.